Mkuu wa Mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala amewaasa wanafunzi wa kidato cha nne kutoka shule zote za sekondari zilizopo Halmashauri ya Manispaa Mtwara Mikindani kusoma kwa bidii ikiwa ni mpango kazi wa kufuta daraja sifuri kwa mkoa wa Mtwara. Kanali Sawala ameyasema hayo Januari 27 katika kongamano la elimu kwa niaba ya wanafunzi wa kidato cha nne katika viwanja vya Mashujaa, Halmashauri ya Manispaa Mtwara Mikindani.
Wanangu, narudia, nataka mkutano huu wa leo ukatengeneze historia na kugeuza maisha yenu. Nenda ukawe na mawazo chanya ya kuhakikisha unasoma na kufaulu bila kujalisha mazingira yakoje. Uwezo huo mnao, sababu mnayo, na naamini nia hiyo mnayo. Naombeni mkasome kwa bidii, tuitengeneze kesho yako iliyo bora, na kesho yako unayo mkononi mwako. Wanangu, watoto wa kike, asikudanganye mtu kwamba si nenda kaolewe. Waambie hapana, ninataka nisome nifike mpaka kule ninapoona ndio ndoto yangu. Wanangu, watoto wa kiume, asikudanganye mtu kwamba sio hakuna ajira, sio hakuna nini. Sisi tutakufa, tutaondoka, waliopo hapa watakufa, wataondoka, watastafu. Hizi nafasi ni zenu.
Naye Abdalla Mwaipaya, mkuu wa wilaya ya Mtwara, amewaasa wanafunzi hao kuwa na nidhamu katika masomo yao.
Haya yote hayawezi kupatikana kimtaamtaa kama ambavyo alizungumza mwenyewe mkurugenzi na mipango ambayo alieleza hapa. Kitu pekee ambacho tunaweza tukakipata kwetu ni lazima tuwe na mambo matatu: nidhamu, bidii na uvumilivu, kwa sababu mafanikio huwa hayaji kama upepo hivi au kama maji. Mafanikio yanakuja kutokana na bidii, lakini pia nidhamu. Kama huna hivi vitu, hauna bidii, hauna nidhamu, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanikiwa. Lakini tunapokuja katika elimu, elimu ni kitu pekee ambacho kinaongezeka ukikitoa, na hata kwa walimu, elimu ni kitu pekee hapa duniani ambacho ukikigawa huwa kinaongezeka.
Katika kuhakikisha tokomeza sifuri inafanikiwa, mkurugenzi mtendaji wa Manispaa ya Mtwara Mikindani, Mwalimu Hassan Nyange, amewataka wakuu wa shule kuanzisha kambi mara moja.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, moja ya mambo ambayo tunakwenda kukubaliana mwaka huu ya kuondoa zero, kwanza lazima watoto wetu wote wakae kambini. Tunataka watoto wa kidato cha nne na wakuu wa shule mnaelewa vizuri na maafisa elimu kazi, tunataka wote wakae kambini. Wanafunzi wa form 4 wote mkae wapi? Maandalizi mazuri ni yale askari anayojiandaa nayo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tumefanya maamuzi, iliyobaki ni kubariki tu na hakuna ambaye anaweza akapinga. Katika mfuko wa juma la elimu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kufanya matumizi mengine ya msingi, tumebaki na shilingi milioni 46. Hizi hela ziligawanywa, milioni 20 zilipelekwa shule ya idara ya elimu msingi, milioni 20 ilipelekwa idara ya elimu sekondari. Tukauliza hao idara ya elimu sekondari wanataka nini? Wakaeleza wanachotaka. Hao idara ya elimu msingi wanataka nini? Wakaeleza wanachotaka. Lakini wote huko idara ya elimu sekondari nikaambiwa wanataka madawati pamoja na kuna miundombinu waiweke vizuri. Lakini shule ya msingi wakasema wanataka wajenge darasa la awali milioni 20 pale shule ya msingi Mangamba. Sasa mimi nimefanya maamuzi yafuatayo na haya ni maelekezo. Naahidi hilo darasa unataka kujenga tutajenga sisi kama halmashauri, na wiki hii tutapeleka milioni 10 waanze kujenga. Sasa nasema leo watakaochelewa kuorganize kambi, sina siasa kwenye elimu, hela zenu zinahamia kwa wale ambao wako tayari. Nazungumza hapa leo. Sasa wewe kafanya masiara, nenda kakae na wazazi wako ambao hamjaanza tayari, kuna 30,000 ya kuanzia, wachange 30,000. Mfuko wa elimu unapeleka, na sisi halmashauri tutakuwa tunapambana kadri ya uwezo wetu kusukuma kuhakikisha hizo kambi zinaendelea.
Kwa upande wao wanafunzi hao wamesema.
Tumepokea vizuri, tumefurahia na tumejiandaa vizuri na tunaahidi kuwa tutaonesha ufaulu mkubwa sana Division 1 2. Sisi ambayo mbinu ambayo tutaifanya, tutafanya mitihani mingi sana ili kuwa na uzoefu kwa ajili ya ule mtihani wa mwisho.
Kwa hiyo na mimi hapa na maelezo ya mkuu wa mkoa, nisome kwa bidii.
Yaani the time mambo yote mengine ni muhimu sana kusoma kuliko kitu chochote, kwa sababu ya mambo mengine sio yako utayakuta tu.
Halmashauri vilevile kati ya halmashauri 184 nchini ambazo idara ya elimu sekondari wanamaliza hizo kuifanikisha kuifanikisha ya kulipa milioni 332,664.
Kwa sababu nisome, nishafanya mtihani nifanye mambo mengine. Kusoma kwa nitambua, unaona kwa mtu anasoma yani siku zote ni tofauti na mtu ambaye hajasoma. Sasa mtu anasoma anakuwa na hekima, tofauti na mtu ambaye hajasoma.
Nikawaambia kwamba wapambane, wiki hii na wiki ijayo, kwa sababu tunataka halmashauri hakuna mwalimu.
Anajitambua popote pale anakuwa anaenda. Yaani popote wote anampeleka mtu anasoma, anajua kabisa mtu ambaye amesoma anajulikana.
Takriban wanafunzi 2130 wanatarajia kufanya mtihani wa taifa wa kidato cha nne mwaka huu. Nikiripoti kutokea mkoani Mtwara, Heri Abdallah, Chivihi Media.